Ndio maana watoto wametokea, lakini kwa ukweli humjui. Amen. Ndio maana saa nyingine unamchangamkia, unampashia maji, unasema karibu hani, karibu sweetie, uende bafuni, ungejua alikotokea. Sidhani kama angepata nawe maji. Baba unafika mahali unasema na watoto watano. Mama anasema ungejua wako hapo ni wawili. Hao watatu hao najua nilikowatoa. Mpaka wewe mwenyewe saa nyingine unaingiwa na mashaka. Unaviangalia vitoto unasema anyway, uumbaji wa Mungu hauna makosa. Nilisema siku moja unakiangalia kitoto kina kichwa cha tikiti, unakuta wewe una kichwa cha papai, alafu unajiuliza hivi kweli tikiti na papai? Unasema anyway, Mungu anaendelea kuumba watu wake, uumbaji unaendelea. Unashangaa vingine wewe miguu imenyoka, watoto wengine tuna matege. Unasema mbona ukoo wetu matege yametoka wapi? Unasema anyway, inawezekana mama mgongo mpana, kwa vitoto vimetengeneza matege. Jina la Bwana libarikiwe tu, nakushukuru watoto wangu hawa. Unashangaa vingine havisikii, vina kiburi, vina nini? Wakati uko kwenu ni wapole, wastaarabu, unajiuliza hii mbegu imetoka wapi? Lakini huwezi ukahoji hayo, huwezi. Umekubali, unasomesha. Ndio maana niliwaambia viongozi wa serikali na wengine mko hapa, nilisema ule mpango wenu wa kutaka kuleta vipimo vya DNA huo ufe. Ufe, mtatuletea shida. Kwa sababu walijaribu tu kupima, walichukua watu sample ya familia chache, waligundua 75% wanaume wanalea watoto sio wa kwao. 70% ngapi? Wamama hawa ukiwaona wapole pole. Lakini kama nilivyosema, saa nyingine wanaume ndio tunaowafikisha huko. Anaomba za matumizi, unamwachia 2000, unasema hapo mboga, unga, si vitu gani, 2000. Mama nakuuliza, ulisomea uchumi huu umesomea wapi? Kwamba unaweza ukafanya calculation kweli 2000 ilete mboga, mafuta, nyanya, 2000. Sema yeye jiongeze. Unamtuma ajiongeze. Subiri utakaporudi jioni. Unakuta kuku kwenye hotpot, ndio unajiuliza kuna jogoo wa 2000. Unajiuliza unakuta wali, vitu gani, vitu vimefanyika hapo. Anakuambia karibu, unasema leo kuku, kuku leo. Umepata wewe nawa, umepata wapi wapi nawa. Unakula tu miguu ya kuku, unakula tu wali, unakula tu. Utakuja kuyaona matokeo yake. Wakati vimeanza kutokea vya kichwa cha tikiti, wewe wakati wewe cha papai. Vichwa vivi na nini, unajiuliza vilitoka wapi? Vimetokana na miguu ya kuku. Mwanaume unashindwa majukumu yako. Unashindwa kujipambanua, wewe ni baba wa familia. Unashindwa kuacha pesa za kutosha. Na wengine sio kwamba huna hela. Yaani nyumbani ameacha 2000, alafu anafika mjini anakusanya wanaume wenzake watano ni watoe out. Tukachome nyama. Huku watoto wanakula matembele, unalisha mwanaume mwenzako mitano. Choma nyama kilo 5 ngapi? Kama unajua kutoa watu out, mbona familia yako hujawahi kuitoa? Kwani siku moja hujawahi kuitoa familia yako? Unajua kuna fahari. Siku nyingine kama baba unaibeba familia, leo hamna kupika. Hayo tunalala njaa kimya. Ikifika jioni wanakuta tu taxi inaingia. Ni taxi imekuja kuja. Panda. Maana unajua kuna familia nyingine gari ikiingia nyumbani imekuja kubeba mgonjwa. Yaani sio kubeba watu wazima. Yaani wakiona gari nasema baba nani anaumwa unampeleka hospitali. Maana gari inakodishwa inapopeleka mgonjwa. Lakini saa nyingine wachukue watoto wako, peleka out. Peleka kwenye hoteli nzuri. Kama Mungu amevipitisha vihela kwako, ama Pitisha ili ule na watoto wako, sio ule na makahaba, sio ule na watu wa ajabu. Watoto wako wafaidi. Wakati mwingine mpaka watoto waseme tunakushukuru Mungu kutokea kwa baba huyu. Unavitoa hutu unavipeleka hoteli nzuri mpaka vinashangaa. Nawaambia chagua chakula. Hey, ba. Kone, angalia picha. Kwa kitoto kinasema, hapa kama kuna kuku. Naambia unataka picha hii. Chakula chenye picha hii. Vitoto unaanza unavijenga kisaikolojia kwamba hata na chenyewe kitakapooa kije kitoe mke wake out, kije kitoe watoto wake out. Unajua sasa hivi kwa nini huwatoi watoto wako out wala mke wako? Umerithi tabia mbovu kutoka kwa baba yako. Baba yako alikuwa mbaili, amezaa litoto libaili, halina habari. Sitani, hebu muulize jirani yako naye unamuona huyu ni mtu mzima. Muulize mara ya mwisho kutoka na familia yenu lini? Yaani ukiona wametoka kuna msiba. Na hata ongozana na yao utawaona tu. Unajua tembea watu waliotoka out ni tofauti na wanaokwenda msibani. Waliotoka out hata mwendo wao ni wa kimahaba mahaba. Lakini wale waliotoka wanaenda msibani utafikiri wanapelekana polisi. Unakuta mmoja yuko pale anamwambia mwenzake tembea. Tembea. Yaani utafikiri kama vile anaogopa atatoroka. Anakuwa kama mtuhumiwa fulani hivi, tembea. Ongeza mwendo. Kwa ndio maana tunaleta mafundisho haya ili angalau tushitue kichwa chako. Ujue mambo yanayopaswa kuendelea duniani kwenye familia yako. Usiwafanye watu wale wanaangalia mambo kwenye TV tu. Unajua kuna watu ambao wamama anakaa kwenye TV. Unajua kwa nini wamama wengi wanapenda tamthilia? Ndiko wanakofarijika. Anapoona watu wanapiga na busu sasa, oh, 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 oh. Anaona watu wanabebana sasa. Jamani, kuna watu wanakula raha. Unamuuliza wewe mama, wewe bachela, wewe sina wewe una mumeo. Kwa nini hakupigi busu? Kwa nini hakubebi? Kwa nini hakupakati? Kwa unakuta naangalia na baki tu. Yaani itokee Baba Baraka ndo anibebe hivi. Yaani itokee Baba Baraka ndo anibusu hivi. Jamani nitafurahi jamani. Ndio maana ukuta mama wengi wanafuatia tamthilia ili angalau waone maisha yanavyoendelea. Lakini vile vitu anavienjoy kwenye tamthilia tu. Kwenye uhalisia wa maisha yake havipo. Akisema ngoja na mimi nifanye kama nilivyoona kwenye tamthilia. Amekaa kwenye kochi na yeye anaamua kuweka mguu kwenye goti la baba. Unakuta unaniweka nani hapa Sasa wale wanaume wa kwenye tamthilia ni wa wapi hawa? Wanapatikana nchi gani? Ni wa Filipino? Ni wa wapi? Hawa wa Tanzania wakoje hawa? Huwezi hata kuweka mkono kwenye bega, toa. Huwezi hata kusudi nini, toa. Kwa ndio maana tunafanya semina kama hizi ili angalau kuwakumbusha wana familia. Maana tukiandaa semina za ndoa hamufiki. Kwa hiyo mkija kwenye semina kama hizi ndio nawapambanishaga hapa hapa. Ndio nawapananisha kwa sababu kwenye semina zingine hamufiki. Sasa hizi kuna wababa hapo wanataka kutoroka. Sasa sasa ameanza hayo, alafu mke wangu yupo, alafu sijawahi kumbeba kweli, sijawahi kumpakata kweli, kumtoa auti. Nakumbuka ilikuwa wakati wa uchumba, sijui na nini. Sasa mchungaji naye anaamua kuniumbua hivi hivi, ananiumbua, sijui hata mke wangu nitamwangaliaje tukifika nyumbani. Usiogope, mbona wewe jasiri mno, hata ukifundishwa unakomaa. Kwa ndio maana tulikufundisha mambo mangapi? 7. Ili aweze kukurudisha kwenye akili ya kawaida, ili ujue mwenzako hana mtu mwingine, watoto wako Wewe ndio mama. Lakini sasa watoto wanaitwa kama wako kwenye makambi ya ukimbizi. Wanaishi nyumbani, hawana uhuru na mama wala uhuru na baba. Vitoto vinaishi mle ndani, yani vinakwepa kwepa na mtafikiri wewe na vifaranga vyako. Baba kiingia vinatawanyika kwenda nani, wapi? Kujisomea hamna. Vinakwepa makofi ya baba ambayo hayana utaratibu, kufinywa na mama bako. Yaani mama hawezi kumwambia leta chumvi hivi hivi na chumvi. Leta mwiko pa. Sasa jamani kofi, yani kuniambia tu ni siwezi kwenda. Yaani kitoto kinaomba nauli, kiko kule. Ndio nataka kwenda shule. Kwa hiyo si nauli. Maana kanajua kakiomba kakiwa karibu hapa kanakula kofi. Aliyekwambia mimi ndio benki ya maendeleo nani? Pa! Sasa mtoto muombe nani? Na wengine mmekulia mazingira magumu, unataka kulazimisha na watoto wako wakulie magumu. Unajua kuna watu wa ajabu sana, familia za ajabu. Utasikia wewe mtoto, sisi kwetu wakati enzi zetu nilikuwa nakanyaga masaa 5 kwenda shule. Wewe hapa kutoka hapa nusu saa tu unashindwa kutembea kwa mguu, naomba nauli hapa. Mzee, uliishi maisha magumu wewe. Usilazimishe na watoto waishi maisha magumu. Wewe ulivaa viatu ukiwa darasa la 5. Hivi vitoto vya sasa kikiwa mgongoni kina viatu pea 8. Hakijaanza kutembea kina pea. Si ndio mtumishi, kile kitoto chako kile niliona umekivalisha na viatu, kinatembea wapi? Kina miezi mingapi kile? 3. Kana viatu. Kanatembea kale. Sasa viatu vya nini? Fashion? Maana viatu ni vya kutembelea. Sasa kale kanatembea kweli? Lakini ndio kizazi tulicho nacho. Kizazi kilicho tofauti. Usilazimishe watoto wako waishi maisha magumu. Mungu amekufanya wewe utoke kwenye maisha magumu ili watoto wako waliozaliwa wakulie maisha ya nafuu. Wale vizuri, walale vizuri, wavae vizuri. Usiseme mimi nilikuwa na kiatu kimoja enzi zangu. Sasa kama ulizaliwa kwa baba mpairi, sasa na wewe unarithi upairi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana tunakufundisha haya ili wenzako wafaidi kuwa na wewe. Ndio maana tulikwambia jambo la kwanza, muombe Mungu sana akupe moyo wa unyenyekevu. Tulisoma ule waraka wa Petro wa kwanza 5:5 mpaka 7. Muombe Mungu akupe roho ya unyenyekevu ili watoto wako wakufaidi. Unajua kuna raha vitoto saa nyingine vimekaa kwenye goti la baba. Hiki kimeshika mguu ule, kingine kimeshika mguu huu. Vinakugombania. Baba, nimechoka kazini. Pole. Vinajisikia. Vitoto vikisikia geti linafunguliwa, atakuwa baba. Mbio. Vinakuja kukuwao. Vikisikia mlango unagongwa, vinakuja kufungua vyote vitano. Vinang'ang'ania kitasa, tumfungulie baba. Wakiona mgeni wanasema, oh, tulifikiri baba. Yaani vitoto vinajisikia raha kulelewa na wewe ambaye unajitambua kama mzazi. Ni vile niko kwenye madhabahu, lakini singekuwa kwenye madhabahu ningesema kuna watu wanazaa kama bata. Yaani unajua bata kitoto kikisha nani anakiambia jitegemee, pambana na hali yako. Ukipata chakula kimbia, maana hata mimi nitanyang'anya. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tukasema uwe na moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Tukasema lakini pia uwe na mkono wa shirika. Kushirikiana na wenzako. Tulisema kuna watu ambao siku zote yeye ni kulalamika. Mawifi wananisema, mama mkwe ananisema, wanaukoo wananisema, wamenionea. Mimi ni mti wenye matunda, narushiwa mawe. Una matunda gani wewe? Sema ukweli. Wanakusema kwa sababu huna mkono wa shirika, kushirikiana na wenzako. Wenzako wanakufa kule mikoani, huna habari. Wanaugua mikoani, huwezi kushuhudia. Wanaoa kule mikoani, huwezi kuchangia. Wakati wewe walikuchangia kwenye harusi yako, walifanya kila kitu. Wewe hutaki mkono wa shirika na wenzako. Tangu umekuja Kibaha, huu ni mwaka wangapi hujarudi nyumbani?
Ina maana nyumbani kwenu una ukoo gani ambao watu hawafi? Sawa, umetingwa na kazi, unashindwa hata kutuma hela. Jamani, zisaidie msiba. Nimetingwa huku, unayoa, hizo zikusaidie. Mimi na kununulia suti na nini, siwezi kuja nimetingwa. Yaani hushiriki mambo ya wenzako, misiba huendi kana kwamba wewe ni jiwe, hutakuja kufa. Ukimya huu nimekukamata. Umeanza kufanya mahesabu kweli, shangazi alikufa sikuenda, mjomba sikuenda. Huyu mchungaji atakuwa mchawi. Amejuaje? Maana nini sikuenda tu. Alafu siku unayokwenda wanakuweka mtu kati, unaweza kusema mnanionea, mimi ni mtu mwenye matunda. Mama mko na mdomo huyo ananisema, sio anakusema, tabia ulio nayo sio. Mkono wa shirika. Tulisema pia Mungu akusaidie uwe na moyo wa msamaha. Sio mtu mwenye vinyongo vinyongo, umejaza watu mpaka moyo umegeuzwa, moyo wako umekuwa fuso. Umebeba mawifi, mashangazi, makina na nini na majirani, yaani wote una vinyongo nao. Tulisema pia umwombe Mungu akusaidie uwe na muda pia wa kuhesabu mazuri ya wenzako. Leo tulikuwa tuna discuss na baba yangu engineer. Tulikuwa tuna discuss. Tunasema unajua wakati tunaongea haya, sasa mwanangu kwa kweli mambo ni muhimu tuyajue. Tukasema kuna watu wengine kweli hawana ule moyo wa kuappreciate kitu kikifanya, hana muda wa kuangalia. Unampa kitu. Umekutana na mtu unamsaidia hela, anazihesabu hapo hapo. Yaani kama vile wewe ulikuwa sakosi. Umempa hela, anahesabu hapo hapo. Alafu anakuangalia anaondoka. Yaani kama vile ziko za kwake. Hata tu kusema asante tabu. Unajua kuna wakati mtu anashukuru mpaka unaona hatia kwamba nilimpa kidogo. Umewahi kutana na watu wa namna hii? Unasema anyway, nimekupa ngapi hapo? 50. Ah, no, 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 itakiwa iwe 100,000, itakiwa iwe. Kwa jinsi alivyo pokea kwa shukrani. Mtu anachukua kama vile kichaa. Hamna cha kushukuru. Ndio ile nilisema juzi kati, mama ametengeneza msosi. Kuna wa baba hata kusema asante kwa chakula. Akishashiba ni kuvuta miguu na kuondoka. Hawezi hata kusema asante kwa chakula. Lakini wakimpa mama ntilie, nashukuru kwa chakula. Lakini mke wako huwezi hata kumshukuru.